Sema asalamu alaikum. Najua naona umeamka salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama hujaomba mmoja aombe, kwa sababu mko hapa, sijui kama mmeshaomba. Omba kwa kitanda, wengine wakarudi kulala. Kwa hivyo mtu aombe. Tunakushukuru, hata leo nimeona ni wewe ambaye unapaswa kufanya nini? Kuongoza kwa wimbo, si ndio? Kwa hivyo leo nataka nishughulikie karatasi ya tatu na sifunzi, naangalia tu mambo ambayo umesahau kuhusu kujibu maswali katika ile karatasi. Kwa hivyo leo nitashughulikia karatasi ya tatu peke yake kwa sababu ndio nataini, lakini ukitaka, kama mnataka, mtaambia mmoja wenyu wiki ijayo, nijitayarishe weekend, wiki ijayo nishughulikie karatasi ya pili, si ndio? Na wakati mwingine karatasi ya kwanza kwa sababu nataka upase. Nashukuru umeweza kuamka kwa wakati. Karatasi ya tatu ilikuwa tunataka kukukumbusha kuwa karatasi ya tatu, kama hujajua unaambiwa kuwa ni karatasi ya fasihi, si ndio? Ni karatasi ya fasihi. Unajua kwa nini unaambiwa ni karatasi ya fasihi? Kwa sababu inashughulikia mambo ambayo umesoma kidato cha kwanza kuhusu fasihi. Kwa hivyo inazungumzia zile tanzu za fasihi zote ambazo ulifunzwa, na uliambiwa kuna tanzu mbili za fasihi, si ndio? Uliambiwa kuna fasihi andishi na fasihi simulizi, si ndio? Kisha ukaonyeshwa kuna tanzu za fasihi andishi, ukaambiwa kuna riwaya, tamthilia, hadithi fupi na ushairi. Katika fasihi simulizi ukaambiwa kuna hadithi, semi, maigizo, mazungumzo, nutuma na ngomezi. Sasa ukiangalia hii karatasi unapaswa kujibu maswali ya sehemu tano. Umeulizwa maswali kuna riwaya, kuna tamthilia, hadithi fupi, ushairi na kuna nini? Fasihi simulizi, si ndio? Sasa unaulizwa hivyo kwa sababu karatasi hii yote ni hizo tanzu. Umepewa riwaya ya Chozi la Heri, ukapewa tamthilia Kigogo, ukapewa hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba na ukapewa ushairi. Wakati wote utapata sehemu hizi ziko. Kisha kuna sehemu ya nini? Fasihi simulizi ambayo nitashughulikia baadaye. Nilikuwa tu nataka kukukumbusha kwa nini hiyo karatasi ni ya fasihi. Kwa hivyo leo nitashughulikia mambo muhimu ya kuzingatia katika kujibu maswali. Mambo muhimu ya kuzingatia katika kujibu maswali. Na katika mambo muhimu ya kushughulikia katika kujibu maswali, nitaangalia sehemu tano. Nitaangalia maagizo, nitaangalia muda, hadi mambo yote ambayo yanachangia katika wewe kufaulu katika karatasi ya tatu. Maagizo, muda, nitaangalia kaida za maswali, nitaangalia kaida za maswali, nitaangalia sehemu zote, nitaangalia sehemu zote tano zinazotahiniwa. Yaani nikizungumzia sehemu tano nazungumzia riwaya, tamthilia, hadithi fupi, ushairi na fasihi simulizi. Kisha mwisho nitakupa fursa ya kuniuliza maswali kama kuna sehemu ambayo hujaelewa au kuna sehemu ambayo umekuwa ukitaka kuuliza swali kuhusu karatasi, nitakupa pale mwisho. Kwa hivyo nitashughulikia sehemu hizi tano. Tutaanza na maagizo, tutaanda muda, kaida za maswali na sehemu zote tano zinazotahiniwa. Kisha tutaangalia maswali ya wanafunzi. Yaani wewe unapaswa kuniambia yale maswali ambayo unataka kuniuliza. Tuanze kwa maagizo. Maagizo nataka utumie dakika tano. Dakika tano soma. Sasa utaona vile nitagawa zile dakika tano pale wakati tutazungumzia muda. Kwa hivyo nataka usome maswali yote kwa dakika tano. Na ukisoma yale maswali nataka uelewe. Hata muhimu si kuelewa, muhimu ni kufuata nini? Maagizo, si ndio? Kwa hivyo wakati mmoja kulikuwa na mwadhiri katika chuo kikuu. Mwadhiri huyu katika chuo kikuu akawaambia wale wanafunzi wake kuwa atawapa mtihani. Kwa hivyo akaja na karatasi tu akawapa mtihani. Na wakati mwingi ni kama hapa tu shuleni, mitihani mingi inachukua masaa 2.5, si ndio? Michache sana inachukua masaa 2 au chini yake. Kwa hivyo kwa sababu kila wakati alikuwa anapeana mtihani na anakupa muda wa masaa 2.5, wanafunzi wakaja wakapewa karatasi, wakaketi pale wakiandika kwa muda huo wa masaa 2.5. Lakini wakagundua kuwa baada ya dakika 30 kuna wale wanafunzi walileta karatasi zao wa kwanza, baadhi tu akaweka kando upande moja. Sasa baada ya masaa 2.5 ndio wale wengine walirudi kuleta nini? Zile karatasi, si ndio? Kwa hivyo akaweka upande wa pili. Sasa kutokana na maagizo ambayo alikuwa ameandika pale, alikuwa ameandika kuwa usiandike chochote kwenye ile karatasi na upeane ile karatasi baada ya dakika ngapi? 30. Kwa hivyo wale ambao walipeana dakika 30 hata hawakuandika walikuwa wamepasi mtihani, si ndio? Wale waliandika na kukaa masaa 2.5 walikuwa wamefanya nini? Wamefeli mtihani, si ndio? Kwa hivyo hapa nakwambia nini? Wanafunzi, si wewe peke yako, hata wale wa chuo kikuu wanasahau kufanya nini?
Kusoma nini? Maagizo. Ndio, kuna yale maagizo yanakuwa yamepeanwa katika hii karatasi, siku nenda siku rudi, lakini hatujui mwaka huu labda wanaweza kugeuza yale maagizo. Ndio maana nakwambia usome. Wakati mwingi unaambiwa katika karatasi hii jibu maswali manne pekee, unaambiwa ujibu maswali manne na wanafunzi wengi hawafuati, na unaambiwa swali la kwanza ni la lazima. Sasa mimi huambia wanafunzi hivi, ukipata ile karatasi yako, ukisoma maagizo, ukichagua ile maswali unataka kufanya, anza na swali la kwanza, kufanya swali la kwanza, kwa sababu ukikosa kuanza kwa swali la kwanza utasaishiwa karatasi yako kwa alama ngapi? Chini. Kwa hivyo uwe unajua ile swali la kwanza, haujui, lazima utafanya nini? Lazima utalifanya, si ndio? Si karatasi iko chini ya alama ngapi? 80. Kwa hivyo ukikosa kufanya swali la kwanza utasaishiwa chini ya 60. Kwa hivyo ukipata ile karatasi unapaswa kuanza kwa swali la kwanza, ndio usije ukasahau pale mwisho, kwa sababu hilo swali ni lazima. Kisha maswali hayo mengine matatu yachaguliwe kutoka sehemu nne zilizobaki. Kama swali la kwanza ni riwaya, kwa hivyo unapaswa kuchagua kutoka kwa tamthilia, ushairi, fasihi simulizi na nini na hadithi fupi. Ni sawa? Kwa hivyo hapa huu unaambiwa usijibu maswali mawili kutoka sehemu moja. Wakati mwingi ukiangalia vile wanapanga mtihani ni kuwa kama ni riwaya kuna maswali mawili, si ndio? Kama swali la lazima si riwaya, kuna maswali mawili ya riwaya, si ndio? Mawili ya tamthilia, mawili ya nini? Ya hadithi fupi na moja ya nini? Ya fasihi simulizi, si ndio? Hata wakati mwingine ushairi ni moja ambayo ni lazima. Lakini kuna mwaka ambao ilikuwa lazima ufanye mashairi mawili. Walikuwa wamegawa sehemu hizi, walijua wanafunzi kuwa wanafunzi hawasomi kaida au hawasomi maagizo, si ndio? Wakaona watu wakaweka hivi kwamba unapaswa kufanya mashairi mawili. Hivyo ni vizuri ujitayarishie sehemu zote. Hivyo huwezi ukafanya riwaya maswali mawili katika Chozi la Heri, huwezi. Hata kama unapenda riwaya vipi, umeisoma ndani nje, au tuseme umesoma tamthilia vizuri, unaelewa kila kitu, huwezi ukafanya. Kwa sababu nimeona baadhi ya wanafunzi wanafanya hivyo. Hivyo unapaswa kufanya swali moja moja, moja ya riwaya, moja ya tamthilia, moja ya ushairi. Si utakuwa umepangiwa zile sehemu, si ndio? Kwa hivyo huwezi ukafanya sehemu mbili. Ni muhimu sana kufuata maagizo, kwa sababu ukifanya sehemu mbili, zamani ukifanya sehemu moja maswali mawili, unajua sasa alama zimedorora, bado utasaishiwa chini alama 60, kwa sababu kuna swali moja ambalo litaondolewa, utaambiwa ni la ziada, si ndio? Kama hujaelewa utaniuliza baadaye hapo. Umeambiwa karatasi hii kwenye maagizo, karatasi hii ina kurasa 4 zilizopigwa chapa. Mtahiniwa ni lazima ahakikishe kwamba kurasa zote za karatasi hii zimepigwa chapa sawa sawa, na kuwa maswali yote yamo. Wakati mwingi umefanya mtihani wako, baada ya kufanya unapata kuwa karatasi zote haziko pale, si ndio? Maswali yote hayapo, na huko umeangalia. Ukipata hii karatasi, hata kabla hujafanya chochote unapaswa kuangalia kama kurasa zote ziko, kwa sababu watu wa tume ya mtihani ni binadamu kama wewe na mimi, si ndio? Wanaweza kufanya makosa. Kwa hivyo kama umeambiwa kwenye maagizo uhakikishe kuwa karatasi zote zimepigwa chapa. Unajua sasa ukikosa kufanya maswali mengine, hiyo ndio sababu yako. Sasa wewe hutakuwa umefuata maagizo, si ndio? Hakuna mtu atakuhurumia kwa sababu ameshakwambia tayari, angalia kama zote zimefanya nini, zimepigwa chapa. Kwa sababu wale watu wanapiga chapa ni binadamu, si ndio? Hata mashine inaweza kufanya nini? Kukosea. Kwa hivyo lazima hayo ndio maagizo unapewa katika kila karatasi. Kutoka pale tuzungumzie sehemu ya pili ambayo nilikwambia nayo ni muda. Tumekamilisha maagizo. Maagizo ambayo umepewa ni muda. Muda ni muhimu sana katika mtihani. Unapata umepewa saa 2:30, yaani dakika 150. Dakika 150 kukamilisha karatasi hii. Nilikwambia usome maagizo kwa dakika ngapi? 5. Vizuri, kwa dakika 5. Kwa hivyo ukisoma maagizo kwa dakika 5 utaandika vidokezi. Utaandika vidokezi kwa dakika 5 katika kila swali. Maswali ni 4. Hivyo hizo ni dakika 20. Kwa hivyo utaandika vidokezi kwa dakika 5. Kumbuka umeamua ufanye maswali 4 peke yake. Kwa hivyo hizo ni dakika 20. Kwa nini nakwambia uandike vidokezi? Nakwambia uandike vidokezi kwa sababu ili uweze kujua kile ambacho unaandika pale chini, unaandika nini. Lazima kwanza uandike ndio ujue unaandika kwa sababu gani. Unajibu swali hili. Kabla hujajibu lazima udokeze nini? Majibu kule nyuma.
Nitakuelezea wakati ambapo nitakuelezea kuhusu kuchagua maswali. Kwa hivyo katika kuandika vidokezi, nataka kila swali vidokezi vyake utumie dakika 5 kuandika. Na vidokezi unatumia dakika 5 kuandika ili uhakikishe kuwa hujajirudia rudia. Unaona wakati mwingine umeandika hoja na umeandika na mwalimu pale marudio, si ndio? Huku umeandika vidokezi. Kwa sababu ungekuwa umeandika vidokezi kule nyuma, tuseme ya karatasi, kabla hujaanza kujibu ungerudia swali, ungerudia yale samani, ungerudia yale majibu, kwa sababu tayari ungekuwa umepanga kazi yako vizuri. Kisha vidokezi tutazungumzia baadaye. Kuandika jibu katika kila swali, kuandika jibu chukua dakika 30. Unachukua dakika 30 na umeambiwa uchague maswali 4, kwa hivyo hizo ni dakika 120. Kwa hivyo kujibu kila swali, ukishaandika vidokezi, kujibu kila swali dakika 30, utapata kuwa dakika hizi ni nyingi sana, hata huwezi kamilisha maswali mengi. Utajibu kwa takriban dakika 20. Muda huu ni mwingi sana. Na mwisho ukishakamilisha maswali yote, kupitia majibu ni dakika ngapi? Dakika 5. Kupitia majibu dakika 5. Ukisha kuwa umejibu yale maswali 4 ambayo ulikuwa umeambiwa, utachukua dakika 5. Kwa hivyo ukiunganisha dakika 5 za kwanza za kusoma maagizo, zile za vidokezi 20, majibu 125, utapata kuwa una dakika 150. Hata ile unapaswa kuifanya namna hiyo. Kwa hivyo ndio maana utapata kuwa walimu wakuu wa shule nyingi wanakuwekea saa pale mbele, si ndio? Ndio uangalie muda, ile saa haijawekwa pale kama tu picha, unapaswa kuitumia. Ndio maana wakati mwingi ukija kidato cha kwanza ulikuwa unaambiwa uje na saa, si ndio? Ndio uweze kupanga wakati wako vizuri. Kwa hivyo muda unapaswa kutumia hivyo. Angalia sehemu ya tatu, kaida za maswali. Sehemu hii ndio muhimu. Kaida za maswali ni zile sheria za maswali. Kwanza, chagua maswali unayoweza kumudu. Chagua maswali unayoweza kumudu. Kwa hivyo katika sehemu hii ya kaida za maswali nimekwambia sehemu ya kwanza ni tutashughulikia kuchagua maswali. Kwa hivyo nimekwambia chagua maswali unayoweza kumudu. Na utachaguaje maswali ambayo unaweza kumudu? Ni kwanza elewa swali. Usome swali uelewe. Na ukisoma swali utaelewa, utapata kuwa katika kila swali kuna kidokezo. Yaani kuna neno ambalo ni muhimu katika swali hilo. Kwa hiyo tutaangalia baadhi ya maswali, nitakuonyesha katika kila swali kuna neno ambalo ni muhimu, lazima usisitize uweze kupata jibu kwa urahisi. Ukisoma swali ukielewa, ili kuchagua swali ambalo unaweza kumudu ni lazima uandike vile nilikuwa nimekuambia vidokezi. Ukisoma swali unakwenda kule nyuma. Wakati umepata ile karatasi yote, umeanza kusoma swali la kwanza. Ukisoma swali la kwanza unaandika kwa kifupi majibu kidogo katika swali hilo. Unaenda swali la pili unasoma, unaandika nini? Majibu kwa kifupi, si ndio? Kifupi kama neno moja, maneno mawili. Vidokezi unaandika zile vile hoja zako zitatiririka, unaandika kwa kifupi neno moja moja. Katika kila swali unapaswa kufanya hivyo. Na maswali ambayo utapata kuwa umeandika vidokezi vingi, ndio hayo maswali ambayo utafanya nini? Utachagua, si ndio? Unapaswa kuchagua. Ndio maana mwanafunzi anaambiwa andike vidokezi. Nimekwambia unaandika vidokezi ndio usiweze kufanya nini? Kujirudia rudia, si ndio? Na unaandika vidokezi pale mwanzoni kwa sababu tayari ukiingia pale kwenye mtihani wako ulikuwa tayari. Kwa hivyo ulikuwa akili yako inatiririka hoja wakati huo kabla mambo hujasoma pale kwenye karatasi. Kwa hivyo wakati huo ukiandika hoja zote chini kwa kifupi, hata unaweza kuandika kwa penseli kule nyuma ile karatasi ya majibu, utapata kuwa hoja zote zile ulikuwa unafikiria zinatiririka pale. Na baadaye sasa ukikuja kujibu swali utapata kuwa kila kitu chako kwenye akili kinafanya nini? Kinatiririka. Hata hoja ulikuwa umesahau tayari iko wapi? Iko pale. Na sehemu ya pili katika kaida za maswali ni kuhusu kusoma swali upya. Kusoma swali upya. Na nakwambia usome swali upya vipi? Baada ya kuandika hoja zako, umeanza kujibu swali. Umeandika hoja za kwanza ngapi? 5, si ndio? Ukiandika hoja za kwanza 5, rudi kusoma swali tena. Hakikisha kuwa bado unajikita katika nini? Jibu ambalo linahitajika, si ndio? Na vile vile nakwambia urudi kila baada ya tuseme kuandika hoja kadhaa, urudi kusoma swali. Kwa nini? Wakati mwingine utapata ukiwa kule ndani ya mtihani, labda ule anakuangalia pale, yani ule supervisor ama invigilator amepita tu, utapita na yeye unamwangalia, anaangalia nini? Umeshasahau akili, si ndio? Akili imetoka kwenye swali imeenda kwa yule mtu ambaye amepita. Ukirudi tena kuandika jibu, akili imeshaa wapi?
Imeshapotea, si ndio? Unapaswa kila wakati ukiandika, baada ya kuandika hoja kadhaa unarudi tena unasoma swali upya. Vile vile unakuwa pale ndani ya mtihani, mwanafunzi mmoja anaangusha kalamu ama karatasi, anakuja kuchukuliwa. Wewe unageuka na yeye, unamwangalia, oh, tumeangusha karatasi na si yako, unarudi tena. Sasa unajua ukirudi tena hivyo, umefanya nini? Umeshasahau, si ndio? Kwa hivyo hakikisha kila wakati ukiwa pale kama unajibu, sababu maswali mengi yanakuhitaji uandike hoja kama 20, unarudi kusoma swali tena kuhakikisha kuwa umejikita kwenye nini? Kwenye kile kinaulizwa kwenye swali. Katika kaida za maswali tatu nitazungumzia kuna namna za maswali. Kuna namna mbili za maswali ambayo utapata. Kuna maswali ya insha na kuna maswali ya dondoo. Kuna maswali ya insha na maswali ya dondoo. Kwa hivyo insha ni kama vile huu unaandika insha yako, sio unaandika insha kwa mtindo wa nathari, si ndio? Nathari ni ile mfululizo, si ndio? Swali hili la insha unaambiwa ujadili suala mahususi. Suala mahususi, yani umepewa swali lakini jambo ambalo unapaswa kujadili pale ni kuhusu suala mahususi ambalo unapaswa kuandika kwa nathari. Vile huwa unaandika insha kutoka juu mpaka nini? Chini. Maswali ya insha huwa yana alama 20, si ndio? Sasa lazima uandike pale zile hoja zote. Unaandika kwa mtiririko. Pia utapata maswali ya dondoo. Dondoo ni kukumbuka mambo fulani katika ploti. Wakati mwingi dondoo ni ile kwa Kiingereza unaitwa nini? Extract, si ndio? Umepewa pale kutoka kwenye kitabu, tuseme kwenye tamthilia umepewa dondoo na kisha unaambiwa ujibu maswali ambayo yanafuata. Kwa hivyo ukipewa dondoo, kama hujui mahali dondoo limetolewa kwenye kitabu, usifanye swali hili. Tunajua pale kwenye dondoo, ukipewa dondoo, swali la dondoo, kuna maswali ya A, B, C, D, si ndio? Na wakati mwingine hata E. Utapaswa swali lile la mwisho liko pale, lina alama kama 12 au kuna alama kama 10 au wakati mwingine hata 9. Labda swali hilo limeuliza jambo ambalo unaweza kukumbuka, hata kama ukumbuki dondoo usifanye. Kwa sababu maswali yote yako pale kwa namna moja yanahusiana nini? Na dondoo. Yote yanahusiana na dondoo. Hata kama ukiona ile la mwisho ni kama alihusiana, yote yanahusiana na dondoo. Na kama hujui dondoo utatoka nje ya swali. Lakini sasa najua kuwa umesoma kile kitabu, ulisoma na mwalimu darasani, na sasa ukasoma peke yako mara kadhaa, kwa hivyo unaweza kumudu dondoo yoyote. Lakini ikitokea hivi kwamba unachanganyikiwa na ile dondoo, usifanye swali la dondoo. Afadhali uchague swali ambalo linafuata la nini? Maisha. Kwa sababu ukikosa kusema kuhusu ile dondoo jinsi ambavyo mtahiniwa anataka, hasa katika muktadha, sehemu zingine zote unakosa. Kwa sababu utakuwa unajibu vipi sehemu ya pili, tuseme sifa kuhusu mzungumziwa, na huku unajua nani alikuwa anazungumziwa, utajuaje? Utakuwa ni kama umejaribu tu, unajaribu kubashiri, si ndio? Aha. Kwa hivyo dondoo, unajua unaulizwa na swali la kwanza ambalo linakuwa la muktadha, si ndio? Swali la kwanza katika dondoo linakuwa la muktadha. Unaulizwa mzungumzaji, unaulizwa yani muktadha wa dondoo hili, eleza muktadha wa dondoo hili, si ndio? Kwa katika kueleza muktadha, kukumbusha tu unapaswa kusema nini, mzungumzaji ni nani, si ndio? Ndipo unapata alama ya kwanza, kisha unasema mzungumziwa ni nani, si ndio? Yaani nani anamwambia nani, kisha mazungumzo yanatokea wapi, yani mahali, si ndio? Cha tatu, kichocheo cha kauli au yanayoendelea kauli ikisemwa. Yaani kichocheo cha kauli ni nini kilichangia ndio maneno yale yakasemwa? Sababu gani ilichangia mhusika yule kusema maneno yale? Yaani nini kilikuwa kinaendelea kwenye dondoo? Unazoa alama zako 4. Kwa mfano nitakupa dondoo ya kwanza. Barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka. Barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka na moyo kutoa uvuguvugu. Hatimaye uyabisi wa moyo wake ulitoweka. Hivyo barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka na moyo kutoa uvuguvugu. Hatimaye uyabisi wa moyo wake ulitoweka. La kwanza pale ni fafanua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Taja na ueleze sifa 6 za mrejelewa, alama 6. Jadili maudhui yanayobainika katika dondoo hili, alama 10. Kwa hivyo fafanua muktadha, Dondoo hili ni alama 4. Taja na ueleze sifa 6 za mrejelewa ni alama 6. Dalili maudhui yanayobainika katika dondoo hili ni alama 10. Kwa hivyo hapa tulisema katika muktadha, au wakati hata kabla sijakuuliza kuhusu muktadha, ukipewa dondoo yoyote ile na neno ambalo ni muhimu sana, si ndio? Ambalo linakuonyesha kutoka kwenye kitabu jibu. Na ni neno lipi hapa? Nikurudie kusomea tena. Barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka, moyo kutoa uvuguvugu, hatimaye uyambisi wa moyo wake ulitoweka. Kwa hivyo hapa jambo muhimu sana ni kuhusu moyo, si ndio? Unaambiwa kwanza ulikuwa ni umeganda, si ndio? Baadaye ukaanza kufanya nini? Kuyeyuka. Kwa hivyo hapa haya ni maneno ya mwandishi, au unaweza kusema haya ni maneno ya msimulizi. Katika kujibu swali la muktadha hapa anamrejelea nani? Mwangeka. Hapa katika washa au ukumbi wa mkutano. Hapa ni pale Apondi alipomaliza hotuba yake, na Mwangeka alikuwa hajiwezi tena kwa hisia za mapenzi, alikuwa sasa ameanza kumpenda. Kumbuka sasa hapa moyo wake ulikuwa umeganda awali baada ya kumpoteza nani? Lili Nyamvula, si ndio? Na mwanawe. Lakini sasa baada ya kumuona Rakael Apondi moyo ukafanya nini? Ukayeyuka, si ndio? Kwa hivyo kuna kuwa na kidokezi ambacho kinakulenga, kinalenga upate jibu kwa haraka. Kwa hivyo nataka sasa ujue kulingana na vile tumejibu. Tumesema ni maneno ya mwandishi. Kwa hivyo ina maana kuwa wakati mwingine katika muktadha si lazima kuwe na mzungumzaji, si ndio? Unaweza kupata ni nani? Ni mwandishi, si ndio? Na ukipata ni mwandishi lazima useme anamrejelea. Mwandishi hawezi kuwa anazungumzia nani, si anamzungumzia mtu fulani. Sema anamrejelea, si ndio? Au vizuri unaweza kusema tu anamzungumzia. Au wakati mwingine utapata ni uzungumzi nafsia, si ndio? Uzungumzi nafsia utapata ni muhusika yuko mahali fulani peke yake, lakini anazungumza. Yaani mwandishi anatuwezesha kusikia yale mawazo yake. Tunasema ni kama anajizungumzia, ndio tunaita uzungumzi nafsia. Wakati mwingine utapata muktadha au ile dondoo ni mbinu rejeshi, au unapenda kusema kisegere nyuma, si ndio? Na hata wakati wengine sijui ni mwaka gani ambapo wazungumzaji walikuwa ni wangapi? Wawili. Wakati mwingine kwenye dondoo mzungumzaji si mmoja, ni wawili. Nitakupa mfano wa dondoo. Sikiliza dondoo hili. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Kunatumaliza, kunatumaliza au tunakumaliza. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Kunatumaliza au tunakumaliza. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Fafanua maana ya kitamathali katika kauli kula kunatumaliza, alama 6. Kwa mujibu wa hadithi hii, ni kwa namna gani wasemaji wanaonyesha kula kunawamaliza, alama 10. Kwa hivyo katika dondoo hili muktadha wake, kauli ya kwanza hii, ndugu yangu kula kunatumaliza, kauli ya kwanza ni ya Mbura. Kunatumaliza au tunakumaliza, yani kauli ya pili ni ya sasa. Walikuwa pale nyumbani kwa nani? Kwa Mzee Mambo mahali. Kisha kichocheo cha kauli hii, Mzee Mambo alikuwa ameandaa sherehe, si ndio? Ya mtoto wa kwanza wake kuingia shule ya nasari, si ndio? Naye ule wa mwisho alikuwa ameota nini? Jino, si ndio? Wanasema haya baada ya kula nini? Sana. Unazoa alama zako zote 4. Kwa hivyo ukitaka kujua kwa namna rahisi kama kauli hizi ni za uhusika wawili, wakati mwingine unaangalia kwa namna rahisi tu, unaangalia zile nukuu. Si unaona nukuu? Nukuu za kuonyesha ni watu wawili tofauti wamezungumza. Hata wakati unaangalia ukisoma sasa kwenye tamthilia au kwenye hadithi fupi, ukiangalia nukuu ndio inakwambia kama ni mwandishi ameandika maelezo. Hakutakuwa na nukuu kama ni mwandishi anaeleza, si ndio? Lakini kama kuna nukuu ni muhusika anazungumza, si ndio? Sasa unapaswa kuanza sasa kuwa mwerevu. Kuna swala katika kwa sababu tumetaja kisegere nyuma au mbinu rejeshi, nataka nizungumzie kidogo. Ukipata swali kuhusu kisegere nyuma au mbinu rejeshi, na mwaka vile vile kulikuwa na swali hili, nafikiria ilikuwa linatahiniwa katika mayai waziri wa marathi. Swali hili wanafunzi wengi wa mwaka huo walifeli karatasi ya tatu kwa sababu ya kulenga nje katika kisegere nyuma. Ukiulizwa kuhusu mbinu rejeshi au kisegere nyuma, Kwanza taja nani anaturudisha nyuma. Unataja nani anaturudisha nyuma, yaani nani Pili, unataja akiwa wapi, mahali. Yaani mahali yuko ndio aturegeshe nyuma. Kisha ndio unatuelezea yanayozungumziwa wakati anaturudisha kule nyuma. Hivyo hizo sehemu tatu ni muhimu sana. Kwa mfano unasema Ridhaa anakumbuka matukio kabla ya kuchomeka kwa juma. Mahani, Ridhaa anakumbuka matukio kabla ya kuchomeka kwa jumba na familia yake. Yuko kando ya gofu la jumba lake lililokuwa linafuka nini? Moshi. Umetaja zote, umetaja ni nani? Ni Ridhaa, si ndio? Akiwa wapi? Akiwa wapi? Yuko kando ya gofu ya jumba. Si lile jumba lake lilikuwa limefanya nini? Limechomeka, si ndio? Kwa hivyo anatueleza nini? Kwa hivyo anazungumziwa ni nini kuhusu kuchomeka kwa nini? Kwa familia yake. Ndio ameturudisha nyuma. Wakati mwingine anatueleza maelezo akiwa ndani pale sebuleni, si ndio? Kwa hivyo sehemu kubwa ya sura hiyo ya kwanza ni mbinu rejeshi. Vile vile nitakupa nyingine. Mwandishi anatutajia mandhari ya nyumba ya Mwangeka, kisha anaturudisha nyuma siku Ridhaa na Mwangeka walipofika. Hivyo hapa mahali sasa ni mwandishi ambaye anataja pale mandhari ya pale nyumba sasa kwa nani? Mwangeka. Unaona pale kulikuwa na kidimbwi cha maji, si ndio? Alafu sasa anarudisha nyuma wapi? Yale yalikuwa yamefanya nini? Yametokea wakati walikutana na babake, si ndio? Kwa lazima ujue hivyo, lazima utaje mahali mhusika yuko akiturudisha nyuma. Katika maswali ya dondoo vile vile kuna katika swali, si tulisema katika maswali ya dondoo kuna swali la kwanza ni muktadha, ya pili si sifa za wahusika. Unaulizwa wakati mwingi sifa za wahusika, wakati mwingine unaulizwa baadaye unaulizwa umuhimu wa wahusika. Katika sifa za wahusika, nini kwenye sifa za wahusika wakati mwingi hupati alama? Kwa sababu lazima utaje muhusika na ufafanue. Lazima ukiambiwa kuhusu sifa za wahusika, taja na ufafanue. Unafanya hivi ndio yule mtahini aone kuwa umefanya nini? Umeelewa. Unaelewa na kitabu. So, lazima utaje na ueleze, hata kama unaeleza kidogo. Kwa mfano ukiambiwa sifa za Julida, unasema kuwa Julida amewajibika kwa sababu anamtuliza Umu, hata anamwambia kuwa watatafuta nani? Wanuna wake Dick na Mwaliko, si ndio? Umeeleza. Sababu unaona wanafunzi wengi wanataja tu, si ndio? Wanakosa kueleza kabisa. Kwa sifa za husika lazima utaje na ufafanue. Pia unaulizwa kuhusu umuhimu wa husika. Vile vile katika umuhimu wa husika lazima utaje na utoe mfano. Utaje umuhimu na utoe mfano. Kwa mfano ukiambiwa eleza umuhimu wa Tuama, unasema Tuama ametumiwa kuonyesha athari za shinikizo ya rika. Shinikizo ya rika unahitaji kwa Kiingereza? Vizuri, ya pressure. Kwa anachelea kwamba atatengwa na wenzake iwapo atapinga upashaji tohara. Tunaona tumeelezea umuhimu wake kisha tukatoa nini? Mfano. Lazima wakati wote ufanye hivyo ukieleza umuhimu. Vile vile mwaka jana kwenye karatasi ya mwaka jana ulikuwa umeulizwa ueleze umuhimu wa Selume. Kwa hivyo Selume ametumiwa kuendeleza maudhui ya ukabila. Mume wake anaoa msichana wa kikwao baada ya kufarakana, si ndio? Kwa sababu hapo walikuwa wanafarakania nini? Ukabila, si ndio? Kwa hivyo lazima utaje, ufanye nini, utoe mfano. Tafadhali, ukionyesha ule umuhimu lazima utoe mfano. Katika swali la dondoo vile vile unaweza kuulizwa mbinu za kimtindo. Mbinu za kimtindo pale kwenye dondoo pia. Mbinu za kimtindo hapo wakati mwingi wanakuuliza eleza tamathali za usemi, zile ziko hapo zinaonyeshwa, si ndio? Hizi ni mbinu za kimtindo. Kwa mfano, unataja, lazima wakati wote ukijibu kuhusu mbinu za kimtindo au zile tamathali za usemi, lazima utaje na uonyeshe mahali umeiona katika dondoo. Hata kama imeandikwa kwenye dondoo, unaitoa kwenye dondoo unaiandika hapo chini. Unaelewa? Kwa mfano unasema kuna tashhisi, hadithi ya Dick inapewa uwezo wa kutamba kisa. Yaani unasema tashhisi, hadithi ya Dick inapewa uwezo wa kutamba nini? Kisa. Kwa hivyo unataja kwanza mbinu hiyo ya kimtindo ama tamathali hiyo, kisha unatoa ule usemi ambao unaionyeshana, si ndio? Lazima ufanye hivyo. Kwa nikizungumzia mbinu za kimtindo, tamthili haioni tofauti na mbinu za sanaa, za muundo, haionyeshi. Ukiulizwa mtindo au ukiulizwa tamathali za usemi, onyesha kama pale, angalia kuna nini, zote hizo mbinu zote. Angalia kama kuna kinaya, sitiari, methali, nahau, tashbihi, Taswira, tashihisi, lakabu, majazi, chuku. Swali la balagha, takriri, usambamba, tanakuzi na majazi. Zote pale unaangalia kila kitu unaweza kuona pale cha mbinu, si ni sawa? Usianze kusema nini. Kwa hivyo kila neno kimtindo ni sawa, unaweza pia kuangalia katika tamathali za nini? Semi zote ni sawa. Vile vile katika kaida za maswali kuna maswali yanayojitokeza. Maswali yanayojitokeza yanajitokeza kwa namna mbili. Kuna maswali wazi na kuna maswali funge. Hii ni sehemu ya 4 katika kaida za maswali. Ni maswali yanajitokeza katika namna mbili. Kuna maswali wazi na kuna maswali funge. Nakupa mfano wa swali wazi. Usiandike matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya hii ya Chozi la Heri ni mwiba wa kujidunga. Jadili alama 20. Matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya hii ya Chozi la Heri ni mwiba wa kujidunga. Jadili alama 20. Swali hili ni swali wazi, si ndio? Kwa sababu unaweza kuandika hoja nyingi utakavyo, si ndio? Maana unaita wazi. Swali lingine wazi, kuyaopoa mataifa machanga kutoka kwa kinamasi cha dhuluma kuna gharama yake. Ukirejelea tamthilia Kigogo ipatie nguvu kauli hii. Alama 20. Narudia tena, kuyaopoa maswali machanga kutoka kinamasi cha dhuluma kuna gharama yake. Ukirejelea tamthilia Kigogo ipatie nguvu kauli hii. Alama 20. Vile hili ni swali wazi, kwa sababu unaweza kutoa hoja nyingi ufanye nini utakavyo, si ndio? Sasa kuna swali funge ambapo tulileta swali funge kwa sababu umefungwa, umebainishiwa unapaswa kutoa hoja ngapi. Kwa mfano, eleza hasara 5 za miviga. Unapaswa kueleza ngapi? 5. Utapata kuwa kanseli imekoleza ile 5, si ndio? Fafanua sifa 7 za maghani. Umeambiwa tu uandike 7 peke yake. Kwa hivyo lazima utoe hoja ambazo zilizotajwa peke yake. Lakini wewe sasa ni mwanafunzi mjanja, hivi ndivyo utafanya. Sasa hili swali funge utalifanya liwe kama lile wazi. Utafanya vipi? Usiandike nambari au uanze kuandika pale Kirumi kwanza, Kirumi cha pili, Kirumi cha tatu. Utaandika kazi yako kwa aya, si ndio? Si unajua haya vile unapanga kazi yako kwa aya, si ndio? Na unahakikisha kila aya ina hoja kama ngapi? 4. Ni sawa? Usizidishe 4, ile kazi yako hiyo umejipanga vizuri. Sasa ukiandika katika haya moja unaandika hoja 4, si ataona kama ndio ya kwanza, ya pili hivyo, lakini hoja zote zitasahihishwa, si ndio? Kwa sasa lazima ujifunze kuandika kazi yako katika aya, usisahau. Kwa sababu ukiweka nambari utakuwa unaweka nambari kwa kila kitu. So, napenda wanafunzi kama wanaandika kazi yao katika nini? Aya. Kwa sababu kama umeambiwa pale katika swali funge, eleza hasara 5 za miviga. Ukiandika 6, yani ile ya 6 itasahihishwa na mtu yoyote. Au ukiandika 10, ile mtahini atasahihisha za kwanza 5, si ndio? Ile zingine atapigia mstari. Si hujafuata maagizo, si tulizungumzia maagizo? Kwa ndio maana nakwambia hivyo. Katika kaida za maswali, tunazungumzia anza kujibu swali, usieleze swali. Anza kujibu swali mara moja, usieleze swali. Yaani katika Kiingereza kwanza ukipewa swali unaanza kulieleza kwa kifupi, kisha unaanza kujibu. Nakupa mfano swali ambalo nilikuwa nimekupa hapo awali. Matatizo mengi yanayokumba wahusika wengi katika riwaya hii ni mwiba wa kujiduga. Jadili. Nilikwambia kila swali lina kitokezo, si ndio? Na kidokezo ambalo litakupa mwongozo. Kama hapo unapaswa matatizo, unaambiwa matatizo mengi ni wahusika wamejisababishia wao wenyewe, si ndio? Yaani mwiba wamejiduga, yaani wao wenyewe ndio wamejisababishia. Kwa hivyo usianze kueleza maana ya matatizo, hapana. Unaingia moja kwa moja kuanza kufanya nini? Jibu swali, si ndio? Usianze kueleza. Vile swali la pili, angazia maudhui makuu yanayojitokeza katika Shibe na Tumaliza. Alama 20. Usianze kwanza pale kunielezea maana ya maudhui au kuelezea ule mtahini maana ya maudhui. Unaenda moja kwa moja unaanza kudondoa yale maudhui katika Shibe inatumaliza, si ndio? Katika kaida za maswali 6 nazungumzia mtindo wa kuuliza maswali umebadilika, umebadilika kabisa. Ukiangalia vizuri karatasi ya mwaka jana ilikuwa imebadilika, wanaanza kuuliza kinyume. Kwa mfano, Umezoea sasa kufunzwa kuwa onyesha ufaafu wa anwani, si unaambiwa hivyo? Onyesha ufaafu. Sasa wanaweza kuuliza onyesha jinsi anwani ni kinyume cha yaliyomo, alama 20. Sasa katika Chozi la Heri ukiulizwa onyesha jinsi anwani ni kinyume cha yaliyomo, unapaswa kujibu vipi? Tumeambiwa machozi yote pale ni machozi ya heri, si ndio? Aha. Sasa kama ni kinyume ni machozi ya uchungu, si ndio? Hayaleti ufanisi wowote, si ndio? Kufanikiwa kwa aina yoyote, si ndio? Unaonyesha jinsi ambavyo machozi pale yanaleta nini? Uchungu, si ndio? Sasa nataka ufikirie hivyo. Sasa maswali yale ambayo yanaletwa na kanseli yanakuja kinyume na vile tulikuwa au jinsi ambavyo ilikuwa awali. Kwa mfano, ukipewa swali mifano 10, eleza upungufu wa ridhaa, alama 10. Siku zote unaambiwa sifa za ridhaa, hujaulizwa upungufu wake, si ndio? Sasa kufikiria hivi sasa, ana upungufu. Sasa ni daktari mzima lakini bado anaamini na mambo ya ushirikina, si ndio? Ushirikina eh. Ndio maana hata ule mkewe Teri akamwambia daktari mzima mahali ulipo bado unaamini na nini? Na mambo ya ushirikina. Utegemei daktari amesomea mambo ya sayansi, si ndio? Anaamini na yale mambo. Upungufu wake wa pili ni kwa sababu hakuondoa yale majivu baada ile yake kuchomeka, si ndio? Kwa sababu tunaamini kuwa daktari anapeana ushauri na saha, si ndio? Ndiye wa kwanza anapaswa kuwa yeye ndiye mstari wa mbele kufuata. Lakini kulingana tulivyoelezwa na Mwangeka hakutoa yale, hakuondoa nini? Yale majivu, si ndio? Nitakupa upungufu mwingine wa ridhaa wa tatu na wa mwisho. Unaona wakati ambapo alikuwa anaishi katika mtaa wa Lalahai. Alikuwa anaishi mtaa upi? Afueni, si ndio? Na kulikuwa na Shamsi. Shamsi alikuwa anaishi mtaa upi? Azikeni, si ndio? Alikuwa anatueleza kila wakati Shamsi anapita wapi? Pale, si ndio? Akielekea kule. Shamsi alikuwa ni mlevi kupindukia, si ndio? Kila wakati akiimba ile mbolezi ama zile nyimbo alikuwa anatoa dukuduku lake, si ndio? Lakini yeye ni daktari na hakumsaidia. Yeye kujaribu hata kumzu, si ndio? Hatujaonyesha kwenye kitabu. Ina maana pale ana upungufu. Sita, katika kaida za maswali nitazungumzia alama. Alama yale unapaswa kuzingatia kutoka kwa alama ambazo unapewa. Awali ukipewa swali la alama 20 ambalo ni swali la insha, ulikuwa unatakikana kutoa hoja ngapi? 10. Awali ilikuwa unapaswa kutoa hoja 10 alafu zinawekwa mara mbili na kuwa 20, si ndio? Lakini sasa nakupa uhakika kuwa alama 20 ni hoja 20. Hoja zote ziko kwenye kitabu, ziko vitabu ambavyo vimeteuliwa, vio vya riwaya, tamthilia au hadithi fupi, ziko pale zote. Kwa hivyo ukiona alama 20, hoja ni 20. Kwa hivyo wakati mwingine ukiona kama hoja hujui vizuri, unaangalia neno ambalo ni muhimu pale au kidokezi. Kisha kama tuseme kwa mfano ni elimu, unarudi kwenye kitabu na kisha kuwa kila kitu kimezungumziwa na husika pale kuhusu elimu, umekiandika wapi? Pale, si ndio? Kazi ya ule mtahini ni kufanya nini? Kusahisha. Saba, katika kaida za maswali ni kutoa ithibati. Kutoa ithibati, ithibati kwa Kiingereza unahitaji evidence. Ndio. Unatoa ithibati kutoa mifano. Mfano ndio muhimu sana, mfano. Mfano ndio muhimu sana kutoka kwenye kitabu. Usianze kunielezea au samahani, usianze kuelezea yule mtahini yaani vile mambo yanaendelea badala ya kumpa mfano. Dondoa mfano kutoka kwenye nini? Kitabu. Mifano ndio inakupa nini? Inakupa zile alama. Na hakikisha kuwa wakati unatoa mfano, mfano wako unaeleweka moja kwa moja, yani ni sahili, yani ni simple. Utapata kuwa hata ukiwa na ule mfano si lazima ueleze, si ndio? Sababu mfano ni kila kitu. Hakikisha kuwa mfano wako umejitokeza moja kwa moja, usianze kueleza kwa maneno mengi. Na nimekwambia kama ni alama 20, kila moja ni hoja moja moja. Unaanza kupeana hadithi pale, kupeana, unajua unaharibu wakati. Na kuonyesha namna ya kufanya hivyo ndio ujikite kasi kwenye mambo yale. 8, katika kaida za maswali ni kuhusu majina ya wahusika. Majina ya wahusika. Majina ya wahusika ni muhimu sana. Kuna hoja ambazo hazitakubaliwa kama sawa kama utajikita kwenye majina ambayo yameandikwa na mwandishi. Lazima useme Subira, usiseme mamake Lime au mamake Mwanaheri. Kuna mtu atakupa hoja. Lazima umuite nani? Subira. Sema shapewa jina. Ukimwita mamake Lime hakuna mtu atakupa, au mamake Mwanaheri. Usiseme mumewe Selume, sema nani? Mumewe Selume alikuwa anaitwa nani? Mwanzi, si ndio? Ukisema mumewe Selume hakuna mtu atakupa. Vile kuna wanafunzi ambao Hakuna mhusika heshima, anaitwa nani? Vile kuna wanafunzi ambao kwa mfano katika tamthilia mtu anasema mhusika heshima, hakuna mhusika heshima, anaitwa nani? Heshima, si ndio? Lazima wanafunzi sijui unasahau vipi? Lazima yale maswali ambayo, yani yale majina ambayo yametumiwa na mwandishi wa kitabu, jikite kwa yale majina ya wahusika tafadhali. Tuingie moja kwa moja katika vitabu ambavyo vimeteuliwa, ni tamthilia, riwaya na hadithi fupi. Hebu kujua wakati unasoma vitabu hivi, jikite kwa yale yaliyoandikwa peke yake, jikite kwa yale ambayo yameandikwa kwenye kitabu. Usianze kujiongezea mambo yako. Watu wanajiongezea mambo yao sana. Mahali kitabu kimenyamaza, usijijazie. Wanafunzi wanapenda sana kujijazia, unaongeza mambo yako, upaswi. Kama vile katika dini unaambiwa kuwa ujikite kwenye nini? Biblia, si ndio? Si wakijibu maswali samani, wakisahihisha mtihani wako wanajikita kwenye Biblia, si ndio? Sasa kwenye kitabu cha nini? Luka, si ndio? Kabisa. Sisi wote tunasoma, hata nitakupa mfano mzuri. Katoliki, wakati mwingi tunasoma nini? Hatusomi huko, si ndio? Tunasoma nini? Mathayo, si ndio? Wakati mwingi hata ukiangalia vizuri wakati umeambiwa ueleze kuhusu kuzaliwa kwa Kristo, si ndio? Na masuala yako pale kwenye Mathayo hayako, upaswi kuyaandika kwenye nini? Majibu yako, kwa sababu hayako katika Luka. Kabisa hayako. Unauliza kwa nini nimekosa? Mimi wanafunzi wengi naona wanakosa alama kwa sababu sisi wote tunakwenda kanisani, ndio? Kila mtu anakwenda kanisani, lakini unasahau kuwa vile unaenda kule tunasoma Biblia, si vile umeambiwa ujikite katika kitabu kimoja, si ndio? Kwa sababu vile vitabu vinne vya kwanza katika Agano Jipya vinafanana kwa kiasi fulani, lakini havifanani bado, si ndio? Maana ukaambiwa ujikite katika sehemu hiyo peke yake. Lakini wewe kwa sababu unaenda kanisani kama mimi na uko pale padri anasoma tu tunasikiza, anasoma tu na wewe unajitayarisha pia mtihani wa dini, unajitayarisha, utashangaa. Lazima usome vile unaambiwa. Kwa hivyo vivyo hivyo nakwambia ujikite kwenye kile kitabu ambacho yani ujikite katika maneno ya mwandishi au kwenye kitabu. Na vile vile tuanze kwa riwaya ya Chozi la Heri. Riwaya ya Chozi la Heri. Nimesema sijakuja hapa kufunza, tayari mwalimu wako ameshakufunza, si ndio? Hatujakuja hapa kufunzana, tumekuja hapa kushughulikia mambo ya kujibu maswali. Ukitaka kuelewa Chozi la Heri unafanya nini? Chozi la Heri, kwanza, jambo la kwanza ukitaka kujua ni nazungumzia kuhusu wahusika wawili. Ukijua kuhusu wahusika hao wanatangamana na kina nani, umejua kitabu kizima. Wahusika wawili peke yake, hawa wanatangamana na nani? Unajiuliza huyu anatangamana na nani katika maisha yake kwenye kitabu, unajua kila kitu. Wahusika hawa ni Ridhaa na Muheri. Umu na Ridhaa. Ukijua kuhusu wahusika hawa na wanatangamana na kina nani katika maisha yao, umejua kitabu kizima. Sasa kwa urahisi zaidi, kwa sababu wanafunzi wengi wanasema kuwa kitabu hiki kina wahusika wengi, si ndio? Mimi sioni wakiwa wengi. Ukitaka ukijua, jua familia ambazo ziko pale, familia zile ziko pale. Kumbuka familia ni swala la ndoa, si ndio? Familia ambazo ziko pale ni familia 27, 27. Ukizijua zote kwisha. Unasema na mimi mwenyewe nakwambia vile filamu zile unaona filamu. Unaziita unazitaje? Zile hata hizo, hata zile soap opera zile, si ndio? Unajua huyu ameoa huyu, huyu alifanya hivi, si ndio? Nikikuuliza sasa hivi utanielezea hata nitashangaa. Kwa kile zile filamu zingine series unaona season 1, 2, 3, 4 uko pale kabisa hata Ndio watu utashangaa. Yaani hamjaona zile filamu hizo? Bado utaona. Mimi ukiniuliza hata nashangaa. Unaona sasa kama umeona Game of Thrones, uliona ya kwanza, ya kitatu ikitoka ulikuwa pale unangoja itatoka saa ngapi? Itatoka saa utanio. Yaani uko pale unagojea.
Hata nikikuuliza hapa utashangaa. Utashangaa. Mtu anagojea, unashangaa kwa nini hawatoi nyingine. Mimi naweza kuambia filamu ambayo hawaja millions, ikitoka ya kwanza ya pili, unauliza nataka kujua nini kinaendelea. Hebu hata ulipe wale watu wa kuonyesha. Sasa vivyo hivyo nataka urudi hapa kwenye hizi familia. Fikirie ni filamu ile wewe unaona filamu. Au hata wale ambao hawajaona filamu kwenye Biblia, si kuna hadithi? Kuna hadithi pale. Umesoma zote, nikikuuliza kuhusu Musa unaniambia, si ndio? Nikikuuliza kuhusu Nebukadneza, uko pale unaniambia kwanza bibi yake alikuwa huyu, alifanya hivi. Lakini wewe 27 unaona ni kama nyingi. Biblia familia ni ngapi zile ziko kwenye Biblia? Tuanze. Tuanze na hata ile ya Yosefu. Tuanze hapo kuzihesabu ni ngapi? Ni nyingi kweli kweli, si ndio? Na hizi 27 unaona kama ni nyingi. Hey, utashangaa. Sasa tuzitaje tu kwa kifupi sana hizi familia. Nakumbuka familia hapa nitataja kama kuna ndoa ya baba, mama na watoto, si ndio? Wengine wako hivyo sitaji kama familia. Kwa hivyo familia ya kwanza ni ya mzee Mwimo Msubiri, na alikuwa na wake wangapi? 12, si ndio? Na tunaambiwa kuwa mama Ridhaa ndiye alikuwa mke wa nini? Mwisho. Kumbuka ndio maana wakamia, yani msitu wa heri, yani Ughaishu. Na familia hii ya mzee Mwimo na mama Ridhaa ina watoto wangapi? Wawili. Ridhaa na nani? Subira. Familia ya pili ni ya Ridhaa na mkewe Teri. Ridhaa na Teri wana watoto wanne. Mtoto wa kwanza anaitwa Mwangeka, na Anatila na Mukeli na mwisho kuna Dede. Kwa hapa utajua kuwa Anatila na Mukeli walichomekea kwenye nyumba. Dede unajua baadaye wakati ambapo walikuwa wanaigiza ile Viga alikuwa amefariki, si ndio? Ukielezwa hiyo hadithi. Ya tatu ni ya Kaisari na Subira. Hawa wana watoto wawili, Ime na Mwanaheri, wote ni wasichana. Familia ya nne ni Mwangeka na Lili Nyamvula. Lili Nyamvula ni mke wa kwanza wa Mwangeka, si ndio? Wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Beki. Unajua Lili Nyamvula na Beki walichomeka, si ndio? Familia ya tano ni ya Mwangeka na Rakael Apondi. Kumbuka Rakael Apondi ni mke wa pili wa nani? Mwangeka. Familia hii ina watoto wangapi? Hapana, ina wanne. Mtoto wao asilia ni Don Ridhaa. Alijifungua Don Ridhaa, lakini wakampanga Umuheri na Dick. Kumbuka kuwa walikuwa na Sophie ambaye alikuwa mtoto kutoka ndoa ya kwanza ya Rakael Apondi. Ndio. Ndoa ya sita ni ya Rakael Apondi na mume wake wa kwanza Mandu. Ndoa hii ina mtoto mmoja anaitwa nani? Sophie. Kumbuka Mandu alikufariki, si ndio? Familia saba ni ya mzee Kedi na mkewe. Umetajiwa mtoto wao mmoja, mhandisi Kombo. Familia nane ni ya Kiriri na Anet. Na tunaelezwa kuwa wana watoto wawili. Umetajiwa jina la mmoja tu, Songoa, yule mwingine hatujatajiwa jina lake. Familia tisa ni ya Kangata na Darine. Kangata na Darine wana watoto watatu. Lunga Kiriri Kangata, Lucia Kiriri Kangata, Akelo Kiriri Kangata, si ndio? Watoto ni watatu, Lunga, Lucia na Akelo. Familia ya 10 ni ya Lunga na Naomi. Na hawa wana watoto watatu, wana Umuheri, Mwaliko. Familia ya 11 ni ya Akelo na Kaango. Kaango anafanya kazi gani? Vizuri. Lori kuelekea wapi? Zambia, vizuri. Kwa hivyo wana Kakelo na Kaango. Kwa hivyo Akelo ni Akelo nani? Kiriri, si ndio? Unga Kiriri, haha. Kaango wana watoto wawili, Ngaire na nani? Ombi. Na familia ya Baba Zohali na Mama Zohali wameitwa hivyo tu kwa sababu Baba Zohali tulielezwa kuwa anafanya kazi ni mkurugenzi katika kampuni ya simu, si ndio? Mama Zohali ni mwalimu mkuu katika shule moja ya kitaifa, si ndio? Baba Zohali na Mama Zohali wana watoto wangapi? Wawili, Zohali na Tima. 13 na familia ya Fumba na mkewe. Fumba na mkewe wanaishi Uingereza. Fumba ni yule mwalimu ambaye alimringa mwanafunzi wake Rehema, ndio? Akapata mtoto ambaye anaitwa nani? Dada Chema. Lakini hiyo si familia kwa sababu Basi alitoweka akaenda. Neema na wazazi wake walikuja pale wakamwacha Chanda Chema, si ndio? 14 na familia ya jirani na Satua. Yaani pale kwa kina Chanda Chema. Si alikuwa na kuishi hapo baada ya bibi kufa. Jirani na Satua. Hawa tunaambiwa na watoto watatu. Hujapewa majina. 15 kuna familia ya Bwana Tege na Bikimai. Bwana Tege na Bikimai, na hawa wana watoto watano. Waliotajwa kwenye kitabu ni Kemi na Nduma. Tumetajiwa peke yake. Familia 16 ni Bwana Kero na Mama Sauna. Ndoa hii na mtoto mmoja ambaye ni Sauna. Kisha 17 na familia ya Bwana Maya na mama nani? Sauna. Kumbuka Bwana Maya ndiye alimbaka nani? Sauna. Ndoa hii ina watoto. Mtoto ni yule tu ambaye alikuwa ndoa ya kwanza ya Mama Sauna, si ndio? 18 kuna ndoa kati ya Pete na Mzee Fugo. Kumbuka Pete alikuwa mke wa nne Mzee Fugo. Ndoa hii ilipata mtoto mmoja, si ndio? Yatajwa jina. 19 na familia ya Pete na Nyangumi. Wakati Pete aliolewa na Nyangumi walipata mtoto mmoja, si ndio? 20 kuna Nyangumi na mke wa kwanza. Kuna hiyo familia. Kwa sababu baada ya Pete na Nyangumi kule kufarakana, Nyangumi alirudi kwa mke wa kwanza. Ndio, kuna hiyo familia. 21 kuna familia ya Mwanzi na Selume. Na Selume walikuwa na mtoto mmoja, alikuwa anaitwa nani? Sara. 22 kuna familia ya Mwangemi na Neema. Katika familia hii ni walezi watoto wawili, nani na nani? Mwaliko na Cynthia. Cynthia alikuwa mpwa wa Neema, si ndio? Na wazazi wake walikuwa wamefanya nini? Wamefariki. 23 kuna familia ya wazazi wa Pete. Inaelezwa tu wazazi wa Pete, mamake na babake. Yaani inaelezwa kuwa Pete hakuwa mshabaha na nani? Babake, si ndio? Maana akaanza kuuzwa mapema, hata ndio sasa wale ndugu zake wapate nini? Angalia kwenye kitabu. 24 ni familia ya Baba Kairu. Baba Kairu. Tujaambiwa kuhusu mkewe wala watoto wake, lakini tumeelezwa kuwa Baba Kairu alikuwa na familia nyingine. Sababu tunaelezwa kuwa Baba Kairu alikuwa na jicho la nje, ndio maana wakakuja na Mama Kairu akajifungua nani? Kairu. Lakini Baba Kairu alikuwa na familia nyingine. Hapo kulingana na Kairu, alikuwa mtu ambaye ana uwezo wake, lakini hakuweza kuwasaidia, si ndio? 25 na wazazi wa Mwangemi, hiyo familia, wazazi wa Mwangemi ambao walijifungua Mwangemi. Unajua kunayo kwa sababu utotoni tunaelezwa kuhusu mamake Mwangemi, si ndio? Wadogo kule na Mwangeka. 26 na familia ya Bwana Kute. Bwana Kute unampata wapi? Kambini, si ndio? Ni familia ambayo wakati wote wanajipimia chakula kingi pale. 27 ni familia ya Mwanzi na msichana wa Kikwao. Kumbuka Mwanzi alioa msichana wa Kikwao baada ya kufarakana na nani? Lume. Tunaelezwa hivyo. Zote 27. Na moja nimesahau. Haja. Nani? Ili na Sali. Hawakuwa na mtoto. Nasema kama hakuna mtoto hatutaji. Haijakamilika. Si ndio? Oh, tulisema hivyo katika tulisema tukianza zile za kiitikadi za jamii za Kiafrika lazima ziwe hivyo, niona watoto. Hata hawakuoana kwa sababu Bili na Sali hatuwezi sema walioana. Alimwacha, si ndio? Zungumzie hadithi fupi. Sehemu ya maswali pale mwisho nitakupa, kwa hivyo kama kuna kitu ambacho unacho andike chini utaniuliza pale mwisho. Hadithi fupi umepewa tumbo lisiloshiba, si ndio? Hivyo hapa ni muhimu nikukumbushe kuwa mwandishi hata si mwandishi wa tumbo lisiloshiba, nataka kuambia wakati unatainiwa karatasi ya fasihi katika sehemu hizi za vitabu, yani riwaya, tamthilia na hadithi fupi, mtahini anataka kujua kama umeelewa kitabu, yani umekisoma na kukielewa, si ndio? Unafanya hivi kwa kujibu yale maswali, hivyo tu. Kama hujasoma na kuelewa, moja kwa moja atajua hujafanya nini, hujasoma na kuelewa.
Ambalo linapiga chenga, sijui ni kupiga chenga ama wanafunzi wengi wanafanya makosa ya kuchanganya wahusika katika hadithi fupi. Nachanganya wahusika sana. Ukitaka usichanganye wahusika, zingatia mada ndio wakumbuke wahusika. Wakati wote unazingatia mada. Ukiona ile mada ya ile hadithi fupi, moja kwa moja unajua wahusika. Zingatia mada. Nitakupa hata mfano. Nikupa mada Mame Bakari, wahusika katika hadithi fupi hiyo Sara, Sarina, Elua. Sasa ukitaka kujua vizuri kwa urahisi, ukiona Mame Bakari ni yule mtoto alifunguliwa, si ndio? Na Sara, si ndio? Sasa mara moja umeshapata, wengine watakuja, si ndio? Nikupa mwalimu mstaafu Jairo nani? Mosi, si ndio? Sasa ukiona mwalimu mstaafu unapaswa kusema mwalimu mstaafu Mosi, si ndio? Wengine wanakuja wanafululiza. Nikikwambia mkubwa kubwa hata ni mkumbuka, si unaja Bikibwebwe, si ndio? Nikikupa mada kama shogake dada ana ndevu. Sasa ukipata shogake dada unasema ndevu zilikuwa za nani? Si unaenda moja kwa moja au wengine si utawapata? Sasa mada ndio unapaswa kuwa mwongozo, unaelewa? Hizo zingine utajadiliana baadaye. Haya, katika maswali ya hadithi fupi wakati mwingi kuna hoja chache. Unapata wanafunzi wana hoja chache. Sasa wakati ambapo unaambiwa katika maswali ya insha utoe alama 20, si ndio? Kama kwa mfano ukiambiwa ueleze utabaka au ulezi, unapata kuwa una hoja finyu sana. Ile nataka unafanya ni unaangalia sehemu kwenye hadithi hiyo ambayo inazungumzia kama ni ulezi. Kuna mtu ambaye, kuna mzazi ambaye anamlea mtoto au mtu fulani anakuwa ni mlezi, huyo unaieleza vile imeelezwa kwenye hadithi. Wakati mwingine kama huelewi kabisa na swali, mimi huambia mtu anza kueleza ile hadithi. Kazi ya mtahini ni kufanya nini? Kusahisha, si ndio? Kwa pale kwa sababu ya kusahisha. Jambo jingine ni kwa sababu majibu yote ya swali hili sio pale kwenye hadithi. Kama sijui ni mwaka upi ambapo kulikuwa kumetainiwa swali kuhusu kidege. Hadithi ile wale ambao walipasi walieleza ile hadithi. Hata ungeeleza tu hadithi hiyo, eleza tu, lazima hoja zingeonekana pale zote. Ndio maana nakwambia ni muhimu kukumbuka hadithi. Sasa hivi ndio nitakueleza kuwa ili kukumbuka hadithi, ukikaa na rafiki yako hivi kuhusu hadithi fupi, unapaswa kumweleza vile wewe unaeleza soga au hadithi fulani, unamueleza. Unamueleza rafiki yako. Unamueleza kama nini? Hadithi, si ndio? Unahadithia mtu, unajua ule mtu alifanya nini. Yaani unamueleza hadithi yote kama mmeketi chini. Uweze kukumbuka ndio uweze kuiandika. Ukisitiza wahusika. Kumbuka kitabu hichi ambacho samani, yaani hadithi fupi hii ya kitabu cha Tumbo Lisiloshiba ina hadithi ngapi? 13. Na kama mimi mwenyewe sijakosea ni hadithi tatu ambazo hazijatahiniwa peke yake. Shibe inatumaliza, Ndoto ya Mashaka na Tulipokutana Tena. Sijasema hadithi hizo zitakuja kwenye mtihani peke yake, huwezi kusoma zile hadithi zingine. Hapana, sababu kuna maswali hadithi tano na zaidi ambayo yanatolewa na kanseli. Lazima usome hadithi zote na uzielewe uweze kumudu yale maswali. Kwa mfano utapata kuna swali kama onyesha namna nafasi ya mwanamke inavyosawiriwa kwa kuzingatia hadithi zozote tano katika Tumbo Lisiloshiba, alama 20. Unaona? Kama unaeleza kuhusu hadithi zote tano, hutajikita katika zile hadithi nimesema pale hazijatainiwa, yani Shibe inatumaliza, Ndoto ya Mashaka na Tumbo Lilipokutana Tena, si ndio? Vile unaweza kupata swali, eleza masila yanayompata Kabwela mujibu wa Tumbo Lisiloshiba, Mapenzi Kifaurongo, Ndoto ya Mashaka Mkubwa, alama 20. Zote ziko pale. Hivyo ukipewa tuseme kwa mfano hizi hadithi nne na ni alama 20. Unajua kila hadithi unapaswa kutoa hoja ngapi? 5, si ndio? Kwambia hoja moja ni alama moja, si ndio? Shairi.
Angalia video inayofuata itakayokuwa inaeleza kuhusu ushairi, kigogo na fasihi simulizi. Nimefanya katika video tofauti kwa sababu video hii imekuwa ndefu sana. Tafadhali niandikie maoni pale chini, mawazo zaidi kuhusu karatasi hii ya tatu. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.